Wametoa maombi hayo mbele ya Jaji Lawrence Kaduri, ambapo wamebainisha sababu kadhaa ikiwemo kitendo cha DPP kufuta mashtaka na kisha kumfungulia upya mashtaka hayo hayo ambayo ni kinyume cha sheria, kwani mamlaka yake yana ukomo kwa mujibu wa sheria na kwamba hakuonyesha mazingira yaliyomlazimu kufuta mashtaka ya kwanza. Kesi hiyo imevuta hisia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wafuasi wa Chadema ambao wamefurika mahakamani hapo, huku jeshi la polisi pamoja na askari magereza wakiwa wameimarisha ulinzi, ambapo bahati mbaya wananchi hao hawakuruhusiwa kuingia katika chumba cha mahakama. Badala yake waliingia viongozi wakuu wa chama hicho, mawakili wa pande zote mbili na ndugu mmoja wa mtuhumiwa. Upande wa mashtaka na wao wametoa sababu za DPP kufuta kesi ya kwanza kuwa ni pamoja na kesi kusajiliwa katika masjala isiyo sahihi na mahakama ilikosea kuwaruhusu washtakiwa kujibu mashtaka yanayosikilizwa na mahakama kuu pekee, na kuongeza kuwa kesi hiyo bado iko kwenye uchunguzi, hivyo muda wowote huenda ikabadilishwa au kufutwa. Baada ya Jaji Kaduri kusikiliza hoja za pande zote mbili, zoezi lililochukua zaidi ya saa 6, ameahirisha shauri hilo hadi atakapotoa uamuzi kwa tarehe ambayo atawajulisha wahusika. Na Lwakatare alikamatwa Machi 18 mwaka huu na kupandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Machi 18 ambako alisomewa mashtaka hayo. Mara baada ya kutoka nje ya chumba cha mahakama, mmoja wa wakili anayemtetea Lwakatare, Mheshimiwa Tundu Lissu, amepata wasaa wa kuzungumza na wananchi waliofika mahakamani hapo na kuwaeleza masuala kadhaa yaliyoongelewa na kufafanua baadhi ya vifungu vya sheria vilivyokiukwa na DPP, huku mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe akivituhumu vyombo vya dola kuendeleza tabia ya kubambikizia raia kesi.
Ameshtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Sheria yetu inasema, hiyo sheria ya ugaidi inasema mtu anayeshtakiwa kwa kosa la kutenda mkutano wa kigaidi, huo mkutano wa kigaidi unatakiwa uwe na watu watatu au zaidi. Lwakatare ameshtakiwa na mtu anaitwa Joseph Ludovic Rwezaura, walikuwa wawili. Mkutano wa kigaidi sheria inasema uwe na watu watatu au zaidi. Hakukuwa na mkutano wa kigaidi. Na sheria hiyo hiyo inasema kwamba mashtaka ya kigaidi lazima yaonyeshe, lazima hati ya mashtaka ionyeshe lengo la kigaidi. Hati ya mashtaka dhidi ya Lwakatare haionyeshi lengo la kigaidi.
Wale ambao tumebahatika kuingia ndani, mawakili wetu wamefanya wajibu wao kama ilivyostahili. Jaji naye amesikiliza pande zote kama ambavyo mamlaka yake inamruhusu. Tunaamini haki itatendeka.
Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.